Kama kuna kijana mzuri ambaye anaweza kuwa mwenyekiti wa kijiji kwenye kijiji chako, jitokeze, mshawishi akagombee. Tunahitaji tupate viongozi wenye hofu ya Mungu wanaowasikiliza watu. Tunahitaji ile cheni. Tunakuja kwenye mwenyekiti wa kitongoji anakuwa makini, tunakuja kwenye mwenyekiti wa kijiji anakuwa makini, tunakuja kwa diwani yuko makini, tunakuja kwa mbunge, tuna cheni inaenda kwa kwenye mheshimiwa rais, ili wananchi wakahudumiwe. Tunachohitaji mwananchi akahudumiwe, asilie, asihangaike usiku, asihangaike kuumizwa. Amekuja mtu kumkamata, tayari kama mwenyekiti wa kitongoji kamepiga simu kwa mbunge, tayari mwenyekiti wa kijiji amepiga simu kwa kiongozi diwani. Tunahitaji tutengeneze cheni ambao hata wananchi wakiambiwa leo tuna michango fulani, wananchi wanajitokeza kwa wingi kwenda kutoa huduma. Niwaombe wananchi wangu, twendeni tukatengeneze viongozi wazuri wa serikali ya vijiji na kwenye vitongoji. Sitarajii kukuta Mbika, Ushetu, Mbika kwa Mheshimiwa Sonje kitongoji kingine kimeenda kwenye upinzani. Sitarajii. Hakuna sababu ya kwenda kwenye upinzani. Kero zenu ninazitatua. Muda wote niko na nyinyi. Kituo cha afya mnatibiwa vizuri. Zahanati tunaenda kuzipaua. Form 5 na 6 nimewapa fedha. Barabara ilikuwa sugu nimeijenga. Mabarabara yenu madaraja yaliyo katika yanaenda kuunganishwa. Fedha bilioni 4 zimetolewa na rais. Kwa nini ukanichagulia mwenyekiti wa kitongoji ambaye si wa chama cha CCM? Kwa nini ukaniletea wa kijiji ambaye si wa Chama cha Mapinduzi? Nileteni viongozi imara. Nendeni mkawashawishi viongozi wazuri. Nendeni mkawashawishi viongozi wenye ushawishi ili tutengeneze serikali imara ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu yangu, mimi naomba niwaambie, nimeingia madarakani mwaka 2021 baada ya msiba kutokea kwenye jimbo la Ushetu. Nimekuta serikali ipo madarakani. Sasa na mimi nikiwa mbunge, tunahitaji tuendelee kuweka watu sasa, nikiwepo mbunge na watu ambao tutakimbiza. Nataka mtu anayekimbiza, sio anayesinzia. Na imani kasi yangu mnaiona. Si mnanielewa vizuri? Wangapi wananielewa vizuri? Wanyoshe mkono. Hongera sana. Wananchi wote wananielewa vizuri. Mimi niendelee kuwasihi, twendeni tukashikamane, tukaweke viongozi imara wanaosikiliza wananchi, wanaotatua kero za wananchi, wasiosubiri mpaka mbunge aje, ili tuweze kujenga taifa na kata yenye uhakika wa kero kutatua za wananchi katika maeneo yetu yote. Ndugu zangu, nimepita tu mimi kuwasalimia.